Masanja Television.
Baada ya kimya kirefu kuliko, hatimaye mwanamama Best in Town, malkia wa nyimbo za Injili Tanzania, amerejea kwa kishindo, na zamu hii ameamua kuweka wazi mapenzi yake kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa alichokiandika mtandaoni Rose Muhando, na nukuu tu, amesema: sijui ni kitu gani nitawalipa watu wa Kenya kwa ukarimu, sababu mimi sio tajiri, ila Mwenyezi Mungu aibariki zaidi nchi ya Kenya. Na hii ni baadhi ya mistari ambayo inapatikana katika wimbo wake mpya. Rose Muhando alikuwa nchini Kenya kwa kipindi fulani na kukutana na changamoto nyingi ambazo kwa namna fulani zilihatarisha kumaliza huduma yake ya uimbaji. Dodosa limedodosa na kufanikiwa kugundua kuwa superstar huyu wa wakati wote, siku ya Jumanne aliuweka wimbo wake mtandaoni, wimbo uliojaa sifa kede kede kuhusu Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Jamhuri ya nchi ya Kenya. Lakini pia ameishukuru nchi ya Kenya kwa kumkaribisha pamoja na kuokoa maisha yake kipindi ambacho hakuwa sawa, na amemuomba Mungu aendelee kuibariki nchi ya Kenya pamoja na viongozi wake. Tunakukumbusha tu Novemba 2018, Chama cha Muziki wa Injili Tanzania TAMUFO au Tanzania Music Foundation ilitoa kauli kuomba Rose Muhando kurejea nyumbani Tanzania kwa matibabu zaidi, na hii ni mara baada ya video iliyokuwa ikimuonyesha akiombewa kusambaa mitandaoni. Tunakukumbusha pia ni Bebe ndio nyimbo kubwa kuliko iliyompatia nafasi zaidi na kuvuka mipaka kwa kishindo. Tukielekea international, wengi wetu tunafahamu ishu ya aliyekuwa superstar wa muziki wa kidunia Kanye West kufungua kanisa lake ambalo mpaka sasa lina idadi kubwa sana ya waumini. Lakini pia ametufahamisha ujio wa albamu yake ya gospel pamoja na mpango wa kuandika Biblia yake. Userious umeongezeka mara tu baada ya mke wake Kim Kardashian kubadilisha baadhi ya status kwenye kurasa zake za mitandaoni kwa kuandika Jesus is King. Tupe maoni yako mdau. Dodosa Time ni Ite Innocent Mashauri.
Masanja Television. We do gospel.